Dimbani.
Na ulivyoona tu ile ratiba tuseme ratiba imetoka pap na Azam.
Ilikuwa ni it was like a surprise, eh? Nilifurahi sana kwa sababu kurudi nyumbani unapopata opportunity ya kuja nyumbani kama hivi inapendeza, kwa sababu pia you miss your family, una miss watoto, ndugu, jamaa na marafiki pia, lakini pia hata vyakula.
Narudi nyumbani.
Najua chakula cha huku na chakula cha kule ni tofauti.
Haujalia siku ya kwanza chakula cha Sudani.
Hapana, huwezi kulia, lakini unaweza ukawa ni ubwabwa ule ule, lakini huko tofauti.
Ladha tofauti.
Yes. Ni hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri wa mimi pia kufurahi kurudi nyumbani, lakini pia wao kuja kujifunza. Najua hawakuja kucheza tu, wamekuja kujifunza.
Kujifunza pia.
Ya, kwa nini Azam wako hivi? Kwa nini Yanga wamefikia huku? Kwa nini Simba wamefika huku?
Mazingira yako vipi?
Singida mnaendeshaje mpira?
Miundombinu yao.
Mnawezaje? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vimewapa opportunity, imewapa nafasi pia na wao wanapokuja huku wamejifunza. Na ndio maana hata jana wakati nazungumza na watu wa Azam baada ya mechi, niliwaambia mechi ya kwanza kwa mfano tulipocheza pale Juba, hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri kwa sababu kwanza walipoona tumepangiwa Azam, watu wengi walianza kuwa na fear.
Walihofia kwanza, tunakutana na wachezaji wa namna gani kwanza?
Walihofia ya Azam na wao wanavyoiperceive Azam. Azam ni timu moja kubwa sana. Ni kweli Azam ni timu kubwa sana. Ni timu moja kubwa sana ambayo yani uwekezaji, wanaamini uwekezaji uliofanyika kwenye Azam Football Club una deserve wao Azam kuwa kwenye timu bora sana Afrika.
Yaani wamesifia hapo wakajipa uoga pia. Afrika.
Kwa hiyo walikuwa wana hofu kitu cha namna hiyo. Lakini baada ya kucheza mechi ya kwanza tukaangalia mapungufu yalikuwa wapi, tukajitahidi kurekebisha. Tumekuja hapa, ndio maana umeona jana at least tumecheza vizuri.
Angalau
Tumelose, lakini at least unaona timu imeimarika kwa baadhi ya maeneo fulani. Na ndio maana kule kwetu ilikuwa ni changamoto. Huwezi kucheza friendly games sababu timu zilizoko kule ziko madaraja ya chini, yani ni pale pale mnazunguka.
mnakuta ni pale pale mnazungukia.
Na kizuri zaidi au kibaya zaidi, sisi mechi zote tunacheza kwenye uwanja mmoja tu.
Ni uwanja mmoja pekee ambao upo, vingine kwamba havizuiliwi au havina hadhi. Yaani
Havina hadhi, lakini pia mazingira ya ile nchi ni ngumu sana ya sehemu nyingine.
kutoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine.
Yeah, inaweza ikawa ni changamoto, aidha labda ni changamoto za kiusalama, lakini pia miundombinu ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana unaona wao ligi yao wameiweka sehemu moja.
Sehemu moja, yani mnachezea, mnazungukia. Ni sasa ni